Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Sheikh Sharif Majini International pamoja na Masjid Mtoro TV. Moja kwa moja kutoka hapa katika jiji la Nairobi na kujia Sheikh Sharif Majini, nikiwa nimefanya kipindi cha kwanza nikiwa live na Masjid Mtoro Online TV. Ndugu zangu wapenzi wa Afrika Mashariki na Kati, tuliwatangazia wiki iliyopita kwamba Sharif Majini nitakuwa katika jiji la Nairobi, na sasa niko ndani ya jiji la Nairobi, na alhamdulillah kwa mapokezi makubwa ya watu mbalimbali ambao wameweza kunipigia simu na kuhudhuria katika dua zangu za moja kwa moja za private. Ndugu zangu mpendwa, nipo hapa katika jiji la Nairobi, takriban nitakuwepo kwa mwezi mmoja. Ni fursa yako wewe, kama vile wanavyotumia fursa watu wengine ndani ya jiji la Nairobi kuweza kuonana na mimi. Afrika Mashariki na Kati na dunia kwa ujumla. Wako watu ambao wamepiga simu wakiwa katika nchi mbalimbali, Ujerumani, Marekani, Uingereza, mataifa ya Kiarabu, ambao ndugu zao wapo wanaishi hapa katika jiji la Nairobi, na wengine wako katika nje ya Nairobi kama vile Nakuru, Eldoret, Naivasha, Marsabit pamoja na sehemu mbalimbali ikiwemo na Mombasa. Kwa mara ya kwanza nimekuja hapa, nimeweza kukutana na kesi mbalimbali za watu ambazo zimekuwa zikiwasumbua. Nimekutana na kesi za watu ambao wamesumbuliwa na majini takriban miaka mingi. Wamekwenda katika maombezi mbalimbali, wamekwenda katika vituo vya dua mbalimbali, wametaabika mbalimbali kwa matatizo ya kishaitani. Yuko mama mmoja ambaye amekuwa akisumbuliwa na jini ambaye amekuwa akiitwa Ankisi. Jini huyu ameweza kumfanya mama huyu kwa muda wa miaka mingi sana, takriban miaka 7 na kuendelea, amekuwa akiteseka na tatizo la kutoka damu mara kwa mara, hedhi isiyokwisha. Lakini yeye alinieleza kwamba anapoota ndoto, basi ile ndoto kama vile mfano akiota aidha anafanya jimai, aidha akiota anamnyonyesha mtoto, aidha akiota anavalishwa pete, aidha akiota analishwa chakula, basi akiamka asubuhi anajikuta kwamba anatoka tendo lile la hedhi au damu inakuwa ni yenye kumtoka katika kipindi cha period. Mama huyu katika jiji hili la Nairobi ameteseka muda mrefu sana, na aliponiona mimi machozi yakamtoka. Nikamwambia mama, tulia, utapata fursa maalum. Na fursa ambayo nimeweza kumpa ya kwanza ni unga maalumu ambao unga huo unaitwa Al-Kubra. Al-Kubra ni unga wenye mchanganyiko wa aina 7. Ni unga wenye mchanganyiko wa mimea na majani yenye baraka ya aina 7, ambayo majani hayo mmeng'enyo wake na mchanganyo wake ni mchanganyo wenye kuua sumu ya kichawi ambao tunaita jirithim. Ni mchanganyo wenye kuua maradhi ya kichawi hata kwa mtu ambaye hapati uzazi. Unga huu mama huyu nimemwambia kwamba atatumia dozi kwa muda wa siku 14. Natoka nimefika sasa, ikiwa takriban siku ya pili ama ya tatu, ameanza kutumia unga huu. Anasema alisikia tumbo linamnguruma, lakini anahisi kwamba Mwenyezi Mungu atampa shifau. Hizo ni moja kati ya kesi ambazo nimekutana nazo na ni siri zao wagonjwa ambazo ni nyingi. Lakini nimekutana na kesi ya watu mbalimbali wakiwa wanasumbuliwa na tatizo la nuksi. Tatizo la nuksi, watu wengi sana katika jiji la Nairobi, kila anayekupigia anakwambia nina nuksi ya maisha, kipato changu kinashuka, kipato changu hakiongezeki, na kila ninapofanya kazi pesa yangu inakuwa haionekani. Sharif Majini, kwa nini nikifanya kazi labda najenga simalizii pango langu, labda watoto wangu nawasomesha katika shule nzuri, na baadaye najikuta kwamba watoto wangu siwasomeshi? Hii ni kwa sababu ya mtu anasema kwamba nuksi zimemjaa. Hawa ni wale ambao wameingizwa katika utaratibu wa kisomo maalumu cha Saiful Qati'i. Nawaitu an aqra Saiful Qati'i min kulli albalai almunjiyati wasihri walmaradhi walhuzuni wa min kulli shaitani aini wa min kulli jinni wa min kulli sihri. Hivi ni katika vile visomo vya kubatilisha kijicho, kwamba hawa wamekumbwa na kijicho.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu haku, kijicho ni cha kweli, kwamba wapo watu ambao miongoni mwao hapa Nairobi wamekumbwa na vijicho na wanastahili kuondoshwa vijicho hivyo. Watu wa dini zote, iwe Muislamu uwe Mkristo, ni fursa hii ambayo sasa unakutana na Sharifu Majini International. Nimekuja na mafuta ambayo ukianusa, ukiweka katika mkono wako, ukianusa yale mafuta yanaanza kutambaa katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata na kusaka maradhi yote ya kichawi. Wewe mtu ambaye uko katika jiji la Nairobi na pembezoni mwa Nairobi, mafuta haya ni ya ajabu, ni mafuta yenye utakaso, ni mafuta yenye ubarikio, ni mafuta yenye rehma, ni mafuta yenye karama, ambayo ukipaka katika kiganja chako cha mkono, uwe mwanamke uwe mwanaume, ukiyavuta mafuta hayo moja kwa moja yanakwenda katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata, na yanapoenda katika ubongo mkubwa wa medula oblongata yanaanza kusaka virusi vya kijini. Kama una majini utapandisha na yanatoka yenyewe. Unaweza ukaona maajabu haya. Na kama una uchawi utakuwa katika hali kama vile mtu ambaye amepigwa shoti. Unaweza ukahisi kuharisha, unaweza ukahisi kutapika, unaweza ukahisi kizunguzungu, unaweza ukahisi kulia sana, unaweza ukahisi kukimbia sana. Na kama una nuksi umefungwa aina saba, nuksi ziko aina saba, na uchawi upo wa aina saba, na maradhi pia makubwa yapo ya aina saba, na hata riski zipo za aina saba. Yupo mtu ambaye amefungwa nuksi za aina saba. Nuksi za aina saba, kila unapotaka kutafuta pesa upati pesa. Kila unapofanya kazi mshahara wako huuoni na unalipwa mshahara mzuri. Kila unapoajiriwa katika mashirika makubwa ya kimataifa unafanya kazi serikalini, lakini wewe watu hawakuoni, wenzio wanapanda vyeo, wewe hupandi. Lakini katika nuksi za aina saba, kila unapotaka kuoa huoi, na kila unapotaka kuolewa huolewi. Katika nuksi za aina saba, kila unapopanga mipango yako ya kila siku haiendi. Kila unapokusudia kuipanga lakini mipango haipangiliki, inakuwa ni yenye kuvurugika. Katika nuksi za aina saba, kila unapotaka kujenga lakini ujengi, unaishia katika msingi na haufiki katika hatua inayokusudiwa. Na katika nuksi za aina saba, kila unapoonekana mbele za watu unaonekana kuwa wewe ni adui, unaonekana kuwa wewe ni mfitinishaji, unaonekana kuwa wewe ni mtu ambaye nuksi zimekujaa. Na katika nuksi za aina saba, unaposhirikiana na mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameshamfungulia kheri, wewe unamwambukiza yule nuksi, unamwambukiza wewe uchawi wa aina saba na sihiri za aina saba ambazo zinakaa katika mwili wako. Mtu wa namna kama hii, hata kama leo atapata Kenya mane milioni 1, atapata Kenya mane 500,000, atapata Kenya mane 100,000, ndani ya sekunde 15, ndani ya lisali moja, ile pesa haijui amefanyia kitu gani. Hizi ni katika jamii au ni katika aina za mtu ambaye amekumbwa na nuksi au amekumbwa na maradhi ya aina saba yenye kumfunga kipato chake kisionekane, yenye kumfunga kwamba yeye asionekane kuwa ni mtu. Mashallah, mizunguko ni mkubwa sana katika jiji la Nairobi, watu ni wengi sana. Na nikakutana na mama mmoja ambaye yeye ni Msomali. Hapana, huyu ni baba, yeye ni Msomali, lakini anasema kwamba amekuwa akifanya kazi muda mrefu katika shughuli zake za biashara. Yeye anafanya biashara ya nguo, na biashara ya nguo anatoa sehemu mbalimbali, lakini anasema saa nyingine anakuta katika biashara yake aidha pesa inapungua, aidha pesa inaongezeka. Ananiuliza Sharifu kwamba kwa nini pesa inapungua na pesa inaongezeka. Nimemwambia kwamba huyu kuna majini wa aina mbili. Katika majini hawa maifriti ambao kina Samsasuli. Huyu Samsasuli ni moja kati ya majini ambao wamekuwa wakifanya tabia ya chuma ulete. Chuma ulete wako wa aina mbili. Yupo chuma ulete ambaye anakuongezea ziada ili ya kufariji wewe na ufarijike, uone kwamba hii ziada ni ya kheri. Na yupo chuma ulete ambaye anakuondoshea ile ziada ya kheri yako katika riziki unaoipata na unajikuta kwamba pesa zinapotea. Anasema mara kwa mara amekuwa akiwatuhumu wafanyakazi wake, nao ni Wasomali pia, wanamsaidia katika shughuli, na ni vijana ambao mashallah wanafanya ibada. Katika swala la kuiba kwao ni ngumu mno, lakini wanashika mpaka yamini ya msahafu, wanamwambia kwamba sisi hatufanyi hiyo kitu. Majini kazi yao ni kufarakanisha watu, kufarakanisha ndoa, kufarakanisha watu wenye kuungana katika biashara, kufarakanisha watu wenye mapenzi ya pamoja. Na hawa wanaingia mashaitani kwa ajili ya kufanya chuma ulete, Ili kuwaharibia wale vijana, ili kuharibu mzunguko wa pesa ambao huyu ndugu yangu wa Kisomali amekuwa akifanya biashara ya nguo muda mrefu na amekuwa akileta nguo sehemu mbalimbali na watu wamekuwa wakinunua kwa wingi, lakini chuma ulete wamekuwa saa nyingine wanamtia shoti na saa nyingine wamekuwa wakimzidishia. Nikamwambia wewe kisomo chako kinahitajika Surat Kahfi siku ya Ijumaa kabla ya salati aljumaa, unatakiwa usomewe kisomo hiko, lakini unahitajika upate na maji ya Zamzam. Unapopata maji ya Zamzam, yale maji unamwagia katika pande nne za nyumba yako. Unasoma Wadhuha 21 pande ya kwanza katika duka lako, unasoma Wadhuha 21 pande ya pili katika duka lako, unasoma Wadhuha 21 pande ya tatu katika duka lako, unasoma Wadhuha 21 pande ya nne katika duka lako, unasoma Wadhuha 21 pande ya tano katika duka lako, katikati ya duka lako, na kila unaposoma Wadhuha walaili idha saja, maana yake mpaka unapofika mwisho unamwaga mapande manne ya maji ya Zamzam. Unapoyamwaga mapande manne ya maji ya Zamzam, kisha baada ya hapo unamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Tunapomtaja Mtume Muhammad kwa kuwa yeye ni rahmatan lil alamin, bashira wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mtume Muhammad amekuwa ni nuru, Mtume Muhammad amekuwa ni taa, Mtume Muhammad amekuwa ni muongozo, na muda wote tunapomtaja Mtume, tunapomtakia rehma, nasi pia Mwenyezi Mungu anatufungulia. Nawe Mwenyezi Mungu atakukinga na hila za chuma ulete. Mwenyezi Mungu atakukinga na hila za wachawi, kwa sababu chuma ulete wamegawanyika katika aina mbili au mpaka tatu. Kuna chuma ulete ambao ni jamii ya majini na kuna chuma ulete ambao ni jamii ya binadamu. Jamii ya binadamu ndio wale ambao wanapoingia katika duka lako, wanapoingia katika biashara yako, wanapo joint venture na wewe katika kazi zako, hawa wamekuja kwa ajili ya kukufilisi tu. Hawa wamekuja kwa ajili ya kukufanyia mushkeli katika biashara yako. Wanadili na wewe. Anaweza mtu ukaona amekupa pesa katika macho ya kawaida. Ndio maana tukasema kijicho ni cha kweli, ala ainu haku. Anakupa pesa katika macho ya kawaida, ukaona hii ni shilingi ya Kikenya amenipa, lakini kumbe unapomrudishia pesa wewe unamzidishia zaidi. Ndio maana ya chuma ulete, anakuchezea kiini macho. Kiini macho ni katika mazingaombwe ya kichuma ulete, ambapo mtu unamkuta amekaa katika miji ya pwani, haswa ukanda wa Dar es Salaam, pwani ya Bagamoyo, pwani ya Mombasa, pwani ya Somalia, pwani ya Yemeni, na katika baadhi ya nchi unamkuta mtu kwamba ametenga vijini vyake viwili vitatu kwa ajili ya kushughulika na kuhangaika katika biashara za watu na kwenda kuchota pesa. Unaposoma hizi sura ambazo nimekuelekeza takriban mara 5 katika maeneo hayo nimekutajia, itakuwa ni kinga kubwa hata katika nyumba yako. Mama mmoja anakaa katika maeneo ya Majengo akanambia kwamba Sharifu, mimi watoto wangu usiku wanakuwa hawalali, wanaota ndoto za ajabu. Na wanapoota ndoto za ajabu, aidha wanamuota babu yao au wanamuota bibi yao, aidha wanaota kwamba wanataka kuchinjwa na kugaragazwa, kwamba damu yao wakichinjwa damu yao kwamba ile anakunywa bibi au anakunywa babu. Nikamwambia kawaida ya majini wanafanya farka baina ya watu. Unaweza ukasema kwamba huyu pengine ni mchawi baba yangu au mama yangu ni mchawi, kumbe sio, ila majini wamebadilisha kivuli wakaleta kivuli kingine kwa ajili ya kuwatisha watoto wako. Psychologically, watoto wanapoota ndoto za mara kwa mara kama hizo, wanaharibikiwa ubongo wao mkubwa wa medula oblongata, na uelewa wa shule baadaye wa mtoto unakuwa ni tofauti. Mtoto wako uelewa wake unakuwa ni tofauti. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, mimi sasa nimefika, na katika kufika kwangu tumekuja kwa ajili ya kuwasaidia baadhi ya watu wengi ambao wamepiga simu sana. Ni fursa yako wewe mkazi ambaye uko katika jiji la Mombasa, Eldoret, Nakuru, Marsabit na sehemu mbalimbali pamoja na Nairobi. Ndugu yako ambaye yuko nje ya nchi, mwambie kwamba sasa Sharifu Majini, yule ambaye ndugu yako ana kesi ya majini, amedhulumiwa kiwanja chake, amedhulumiwa shamba lake, amedhulumiwa biashara yake, maisha yake ni magumu, mwambie wasiliane na mimi moja kwa moja, tutamsaidia kwa visomo vikubwa ambavyo tutampangia katika ratiba, na bila ya kusahau mafuta matukufu ya Bukhli El Shamdi ambayo yamewasaidia watu wengi sana. Mchanganyiko wa mafuta takriban 40 sasa yametua ndani ya jiji la Nairobi.
Nilikwambia kwamba ukiweka katika kiganja chako kinusa tu harufu yake unaiona tofauti kabisa. Na ninashukuru kwamba tumekuwa gumzo katika jiji la Nairobi na tutakuwepo katika baadhi ya vyombo mbalimbali vya habari, kwa kuwa sisi tunawasaidia watu katika nchi mbalimbali, na hii ni katika sehemu ya hatua ya nchi ambayo baada ya hapa nitakwenda nchi nyingine, sehemu nyingi tu, na hapa tunawasaidia wale ambao watapata fursa. Basi mpigie ndugu yako mjulishe kwamba Sharifu Majini International yuko hapa Nairobi. Unaweza ukapata pia mawazo namna gani Mwenyezi Mungu anaweza akakufungulia fursa wewe ambaye huna fursa za maisha. Dunia hii tunapita, lakini katika mapito inatakiwa tupite katika mapito yaliyokuwa ya halali. Inshallah Mwenyezi Mungu atuendelee kutupa afya na kutuwezesha hapa katika nchi hii ya Kenya. Awajalie viongozi wetu mbalimbali katika nchi ya Kenya amani na salama, awape afya wa Kenya wote, awazidishie Afrika Mashariki afya na umoja, na awazidishie chakula na ardhi iwe yenye virutubisho wanapokuwa wanapanda wakulima katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Kenya. Lakini pia bila kusahau, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu janga hili la corona liweze kuondoka Afrika Mashariki na Kati, na tuweze kukaa kuwa salama kabisa. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ni cheki katika namba yangu private ya Vodacom hiyo, niangalie WhatsApp, kisha ukinicheki WhatsApp moja kwa moja, tumia WhatsApp, utaweza kuonana na mimi, nitakwambia nimefikia katika apartment gani, basi utakuja kuniambia yale mambo yako yanayokusibu. Kuna watu waliuliza habari za nyota, kuna mtu aliuliza habari ya nyota yake, njoo nitakufafanulia siku yako ya bahati, tarehe yako ya bahati, namba yako ya bahati, na kitu gani ambacho kifanya katika maisha yako kitaweza kukugomboa. Yupo mtu ambaye biashara ameambiwa ni biashara ya chakula, lakini yeye anaenda kufanya biashara ya nguo. Yupo mtu ambaye nyota yake ni nyota ya biashara ya nguo, lakini yeye anaenda kufanya biashara ya chakula. Yupo mtu ambaye nyota yake yeye ni riadha, nyota yake ni kukimbia ndani ya Nairobi. Nyota yake yeye aidha ni kufanya biashara ya madini. Nyota yake yeye aidha ni kufanya biashara ya matumaini kwa kusaidia jamii. Sasa unapokuja hivi vitu vyote tunavichambua, na tukivichambua basi utapata faida kubwa sana. Ni cheki katika namba ya WhatsApp Sharif Majini. Asante sana na Mungu aendelee kukupa afya na kukubariki. Allahumma amin.
Hii ni Mtoro TV.